Usiogope mpendwa, just go on your knees, go in your innermost room and call the name of Jesus. He's together with you. Hawa watoto ambao unaona wamekusumbua sana, there is power in the name of Jesus. Hatutaaibika katika jina la Yesu. Wengine wanangojea watoto wetu wakuafie mimba, wetu ambao wanatumikia Bwana, hatutaaibika in the name of Jesus. Hallelujah. Mfalme Jehovah is looking for such people. Mungu anatafuta watu kama hawa ambao they will have confidence in him. Anataka wewe mpendwa, may you develop confidence in Jesus Christ and you will not be ashamed. Mungu hakutuma malaika, hapana, alituma mwana wa Mungu kwa hiyo moto. Praise the name of the Lord. And I declare this morning in the name of Jesus that may God send his Jesus to intervene in your situation. Huyo Yesu ako mahali hapa siku ya leo. Wewe ambao unanitazama kupitia simu yako, may Jesus intervene in your situation. May Jesus intervene in the mighty name of Jesus. Wewe ambaye ulikuwa umekata tamaa, Jesus is taking control now. Yesu ako pamoja na wewe katika hiyo moto. Futa machozi yako sasa, anza kucheza katika hiyo moto. Hallelujah. Can you dance with me? Dance with me, because Jesus is together with us in that fire. Katika hiyo nyumba yako, hata kama hukunywa chai asubuhi, ndio huyo Yesu amefika. In the name of Jesus. Hata kama landlord amekataa kutoa rent, Yesu amefika. Hii ni end month, unaanza kushangaa nitatoa wapi rent? Ni rent nitalipa ama ni chakula nitanunulia watoto? Yesu amefika. Kwa jina hili ya Yesu, umeita watu wengi hawajakusaidia, umeita wazazi wakakudisappoint, umeita marafiki wakakosa kushika simu. I want you to call upon the name of Jesus. Nataka uinuke uite jina la Yesu. Start calling upon the name of Jesus. Kama vile aliingilia katika Shadrach, Meshach and Abednego, hata hapo kwako ameingilia sasa katika jina la Yesu. Na Biblia inasema wakati mfalme aliona ya kwamba Shadrach hawajachomeka na badala ya kulia walikuwa wanacheza katika moto, akauliza, je, tulitupa watu wangapi pale ndani? Akaambiwa watatu. Na huyu mtu wa nne, imagine Shadrach, Nebukadnezar mwenyewe aliweza kutambua anakaa kama mwana wa Mungu. I declare in the name of Jesus, may your enemies confess the Jesus that you serve. Wacha adui zako watangaze uko na Yesu ndani yako katika jina la Yesu. Wamengojea uaibike, wamengojea wafunge nyumba, lakini watasema Mungu wa mama Wachira anaishi katika jina la Yesu Kristo. Wanaotarajia nilie na kuaibika, I will not be ashamed because I believe in the name of Jesus. Na mfalme akaamurisha Shadrach, Meshach and Abednego watolewe. I declare in the name of Jesus, after this pandemic, may your God be glorified wherever you are in the name of Jesus. Ukiwa umerent nyumba, let the tenants know there is a God that you serve in the mighty name of Jesus. Na wakati kanisa zinafunguliwa, watakuja kutoa ushuhuda katika jina la Yesu, maana umelitegemea that name in Jesus' mighty name. Popote ulipo, ningependa uinuke katika miguu yako. I want us to call upon this name of Jesus. Maana kama vile Mungu alitenda, the Bible says Jesus Christ is the same yesterday, today and